Speaker, kwa majina ni Jakager from Siaya Kababa. Jakager kutoka Siaya. Mimi ni loyal fan, loyal supporter wa Raila Odinga na youth leader Oburu Odinga, senator wa Siaya. Okay. Okay, nikiingia kwa mada, nataka kuongea hii mambo ya kingpin, mambo ya succession. Okay, mambo ya succession, but before niendelee,
Order, order.
Oi, order. Mr. Speaker, protect me. Okay, before niendelee, I'm not disputing Babu Owino or I'm not castigating him in any way. But hii mambo ya succession or mambo ya kingpin, you can never talk, you can never discuss matters of succession when the king is still alive.
That is true.
Succession ya kingpin inachukuliwa wakati either king amekufa ama king ameretire. Kuna mahali Raila amesema ana retire? Kuna mahali Raila amesema anakufa? And in fact, for your information, Raila ataishi for 7,500 years. So kama Babu Owino ako tayari kungoja for 7,500 years, angoje Raila akufe after 7,500 years ndiye akuwe kingpin wa Luo Nyanza. Sisi tunajua king wetu and our king will remain to be Raila Odinga. That's why hata party ya ODM tumechukulia kuna new party leader na ako hapo acting party leader, hajakuwa official party leader. So mambo ya succession tuachane nayo, na hata Raila akitoka bado ku Odinga family bado kuna watu wengi. So Babu Owino atulie. Mambo ya kura ya 2027. Mambo ya kura ya 2027. Najua 2027 tutafanya uchaguzi. Kuna mada ilikuwa inasema hapa, Wajaluo mtachagua Ruto. That one will be determined after February, after the election of the AU. Mimi mahali Raila atasema nipige kura yangu, mimi nitaweka huko. Na we have one condition ya kupigia William Samoei Ruto kura. Is only one condition. Raila pa, and we are very confident that Raila anaenda kupata. As I finish, Mr. Speaker, Honorable Senator wa Siaya, you have a very difficult task because huko Siaya tuko na lifetime senator Oburu Odinga, very young, very vibrant, na atafanya kazi maana
Wabunge wenzangu na Mr. Speaker kunipatia hii nafasi. Kwa majina ni Sifuna Junior na nimerejea tena. Nataka kuongelea hii kitu ya Safaricom. Safaricom wameanza kutuchezea kwa sababu Safaricom ndio angekuwa wanapatiana ni nani anashika watu, na Safaricom wanajua hii vitu yenye inaendelea. Kwa hivyo Safaricom sasa tena wametuchezea, wamekuja kutuambia ati wanaongezea pesa ya transaction. Hizo pesa yenye wameongeza tunajua ni nini inafanyika. Handshake ndio inatukula sisi. Handshake ikiongezeka, sisi tunaongezewa pesa tuanze kulipia watu wengine. Safaricom penye muko, fanyeni kazi yenu na muachane na Wakenya. Sisi hatujawaambia ingieni kwa serikali, nyinyi mnafanya kazi yenu kando, na kama hiyo kazi mwashinda, achieni Airtel wafanye kazi bwana. Wacha kutubeba ujinga penye muko. Hii Safaricom ni wajinga sana. Mahali penye muko, sisi hatuwezi kutuongezea pesa bwana. Sisi hatuwezi lipia mtu pesa. Nyinyi mahali penye muko, ninawaambia tena, hii maneno ya abduction munajua, sababu nyinyi mko na Safaricom. Mtu akifanya makosa siku moja, Safaricom wanakuanga wanajua mali yako. Leo hii wamenyamaza, wanatuambia ati wanatuongezea ushuru. Washenzi nyinyi, penye muko msikie. Na nikimalizia, huyu mwenye anaambiwa eti amefanyiwa utamaduni, wacha nikuambie my friend, hiyo utamaduni yenye umefanyiwa, hiyo ndio mwisho yako. Hiyo.
Hautatoka kwa hiyo shimo. Ya mwisho, ya mwisho, mali muko mnatudanganya ati Rigathi Gachagua ndiye anapotea na watu.
Dakika huyu sema watu wanaongea dakika Speaker. Sio nimesema dakika 3, ameongea dakika 2.
Rigathi Gachagua saa hii ako na pesa tu, lakini vitu zingine havimuhusu.
Sema ongea dakika 2.
Rigathi ni kama mimi tu saa hii, tukikutana na Rigathi tunamalizana mundu kwa mundu, hana uongozi yoyote. Asante Mr. Speaker.
Okay. Okay, kwa majina kama vile mnanijua. Okay, kwa majina kama vile mnanijua, najulikana kama Heart of the Lion, in short wananiita Heart. Wacha niseme hii jambo. Rigathi Gachagua ndo anahusika na upotevu wa vijana Kenya. Rigathi Gachagua ndo anahusika. Rigathi Gachagua yeye ndo anapotea na vijana wa Kenya ili aweze kudanganyia Mheshimiwa Ruto. Rigathi Gachagua ndo analipa vijana waanze kuchora Raila na Ruto kwa kaburi, kwa majeneza. Wacha tukwambie Rigathi Gachagua, wacha kutumia pesa kutaka kuua ndoto za vijana. Vijana wako na talanta, lakini Rigathi Gachagua anatumia pesa yake kununua vijana waende wachore mheshimiwa rais akiwa kwa jeneza, na mnakuja kutuambia nini? Rigathi Gachagua ako na laana na laana haitaisha juu yake. Na mimi nakwambia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, rudi Mathira, uende ukae huko, uache kutatiza Kenya. Hii kitu tumekataa zaidi. Mnakuja kusema hapa sijui nini. Rigathi Gachagua huyu, Rigathi Gachagua is a killer. Rigathi Gachagua hatakii vijana ndoto nzuri, yeye ndo anaua ndoto ya vijana. Kwa hivyo mimi nasema hivi, ninasema lingine, Baba Raila alisema hivi, tutoke Safaricom, tukatoka tena. Sasa nawaambia tunatoka Safaricom, tunatoka ndani ya Safaricom, tunahama Safaricom, tunahama. Hata mimi nishahama, niko Airtel. Tunahama Safaricom. Wame increase charges, shilingi 100 unatoa na 25. Tumekataa, tunahama Safaricom. Baba alisema tuhame, tukahama, wakatubembeleza tukarudi. Sasa saa hii tumeamua Safaricom haturudi tena.
Dakika yake haijaisha ya. Dakika 2.
Dakika 2. Dakika 2. Kwani nani huyu anaangalia time?
Time nani, timekeeper ni nani? Oya, Ose, bwana tunaongea dakika 3 bwana. Watu dakika 2 unawekea watu dakika 2, mtu anaongea nini?